Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment na share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV za Sound of News. Yaliyojiri mchana leo kutoka kwa Lemera. Ikumbukwe Lemera inapatikana katika sheferia Bafuliiru, wilaya ya Uvira, yani territoire d'Uvira. Hapo ndipo waasi wa AFC M23 walikuwa naweka makao makuu yao, ambao walikimbia kutoka kwa Minembwe, walikuja kujizatiti kabisa hapo Lemera. Sasa ikumbukwe siku ya CCLF ilikuwa tarehe 18, wakaenda kuchokoza wazalendo. Walichopata hawatakufa na sahau, maana waliwafurumisha kweli kweli. Lemera vita vikali vilianza hapo hadi kupelekea hadi Mulenge. Ibu hao ni FARDC, wanajeshi wa FARDC, yani unité speciale, wakiungana na wazalendo waliwafuatilia moja kwa moja hadi Mulenge. Ikumbukwe kutoka Lemera kufika Mulenge ni takriban kilomita 5. Yaani FARDC na wazalendo wakifanikiwa kukamata Lemera na Mulenge, basi Kamanyola itakuwa ishakuwa mikononi tayari. Maana ndiyo sehemu mbili ambazo zinabaki, ili wakishikilia hapo Lemera na Mulenge, Kamanyola itakuwa imeshaangukia kwenye mikono ya FARDC na wazalendo. Lemera na Mulenge ndio verrou yao ya mwisho ambao wanategemea. Ikishaanguka mambo kwisha, maana inashindikana kupeleka vikosi kule Minembwe. Wazalendo wametinga sehemu zote, inabaki Minembwe centre peke yake, ila sehemu nyingine zote FARDC na wazalendo wameshashikilia. Yaani vita ina strategy zake. Usiende kuingia kichwa kichwa, usiingie kichwa, maana mbele FARDC ambao walikuwepo na nukuu rais Kolosa, yani wanajeshi ambao hawajui lolote, wanajeshi ambao aliachiwa na mtangulizi wake Joseph Kabila, walikuwa wakimtumikia Kabila. Walipoondolewa hivi, matunda ya askari wa taifa tunayaona, matunda ya askari wa taifa tunayaona, wanafanya kazi kweli kweli. Mwezi wa 12 ndiyo vijana hao walianza kutetea nchi yao, ndiyo walianza kutetea nchi yao. Kitengo cha Ibu hawajawahi kurudi nyuma na hawajawahi kupoteza hata senti moja ya nchi yao. Ni victoire kwa victoire, ni ushindi kwa ushindi. Kuanzia Munene, Kasekezi, Makobola, Luanga, Kigongo, Kalundu, Point Zero, Kalingi, sehemu zote ambao wanapita vijana hawa wanaenda wanapata ushindi dhidi ya ushindi. Hivi tunavyoongea, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imenunua anti-drone, yani rada ile ambayo ina nguvu za kusambua drone hata iwe kwenye kilomita 10, tayari itakuwa imeshaikokota na inavuruga mambo yote na inaiwasha moto. Takriban wanasema anti-drone hizi wameziweka kwenye viwanja vya kimataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana AFC M23 walikuwa wameshaanza kuvamia viwanja hivyo ili wavuruge usalama wa taifa.
Sasa serikali imeona mbali zaidi na kwenda kuvichukua vitu hivi na kuvileta sehemu ili ilinde hazina ya nchi. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share, hapo utakuwa na mmoja.